Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Magavana wenu kwa maana ya maafisa tarafa, ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu kitengo maalum cha habari ambacho nategemea baada ya hapa ambayo yako live. Ndugu zangu, kupitia leo vyombo vya habari ni siku muhimu sana kwa mustakabali wa wilaya yetu ya Temeke. Alafu unajua nyinyi maafisa, mimi nafahamu kidogo, lakini kumbe sikujua kwamba Matile na wewe ni meja. Hongera sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku muhimu kwa sababu ninaamini kwamba Temeke ndiyo inayoongoza kwa kuwa na wahamiaji haramu, kwa sababu kwa lugha nyingine Temeke ndio lango la kutokea. Wanatoka nakotoka, watapita huko Ubungo, watapita humo Ilala, watapita huko wapi sijui, lakini mwisho wa siku lazima watokee Temeke wanaokwenda kusini, ili waende zao Lindi, Mtwara, hatimaye wanakwenda huko mipaka mingine, nchi zingine. Kwa mimi katika mpango huu, mkakati huu wa udhibiti uhamiaji usio rasmi katika wilaya ya Temeke, na uchukulia kwamba sisi ndio wakombozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tukilala, maana yake ni kwamba watu watapita wahamiaji haramu. So bahati nzuri huku njia ni moja, lazima wapite Mbagala, maana wakitoka huko mikoani wanaweza wakapenyeza penyeza huko wakapita Mwanagati wakatokezea Mbande, hao wanatoka, lakini lazima watoke hapa. Sasa mimi awamu hii ya sasa hivi nimefurahi kwamba mmeanza na nyie. Lazima wapite Mbagala, lazima wapite Toangoma, lazima wapite Kijichi, kwa vyote vile. Lakini mwisho wa siku lazima mtaa wa Kongowe utaguswa kwa namna yoyote ile. Lakini pamoja na hayo basi, kwa sababu wako wengi, ni jambo ambalo tunapaswa sasa mkakati huu uweze kuwa mkakati mzuri, mkakati wenye tija. Haiwezekani ukawa na tija kama mahudhurio hayajawa mazuri. Haiwezekani ukawa wenye tija kama sisi wenyewe hatujakamilika kikamilifu. Lazima tujipange. Mkakati huu maana yake ndio mwanzo wa kujipanga sasa. Baada ya mimi kuuzindua, sasa tujipange kuhakikisha kwamba tunafanikisha kikubwa zaidi. Mimi nashukuru sana Kamanda, lakini vile vile nawapongezeni sana kwa mapambano mnayoendelea. Mkakati huu tunauzindua, lakini kwa kweli wenzetu wahamiaji wamekuwa wanaendelea na kazi hii siku zote. Ndio maana kwa wale mliofika pale ofisini kwangu, kuna basi liko pembeni hapa. Ile basi sio kwamba limenunuliwa na mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa wilaya. Lile basi lipo, limeshikwa na wenyewe nadhani wako mahakamani na shughuli ndio inaendelea. Endapo atatiwa mahakamani, lazima sheria itachukua mkondo wake. Vile vile nikasema kwamba endapo baada ya kesi lile basi libaki kuwa la Temeke, isaidie shughuli za Temeke. Ndugu zangu, nataka niwaambie tatizo la uhamiaji usio rasmi, wahamiaji haramu kwa Temeke nimesema ni kubwa na linazidi kuongezeka. Kwa mimi naamini basi kwa mkakati huu, kwa mpango huu sasa, kama sio kumaliza kabisa, basi litakuwa limepungua kabisa, na watu wa Kulimaliza ni ninyi watendaji wenzangu kwa kushirikiana na maafisa uhamiaji. Kwa vizuri basi tushirikiane kikamilifu kuhakikisha kwamba sisi sote tunafanya kwa uhakika na kwa umakini ili tuweze kudhibiti swala hili. Na tumeambiwa hapa walio wengi wahamiaji haramu waliopo hapa ni hao wengi wanaotoka DRC, wengine wanatoka Malawi, wengine wanatoka Burundi, wapo wanatoka Somalia, wapo wanatoka Nigeria na mataifa mengine mbalimbali. Lakini yote bini yote, watu hao wapo wanaingia nchini, na miongoni mwao wapo waliooa. Kati ya hao ndio waambia, wengine wameoa ama kuolewa ndani ya wilaya ya Temeke. Sasa hii nimewahi kusema sana na nishawaeleza wao, wanayo nafasi. Kama mtu umeipenda Temeke, umeipenda Tanzania, fuata halali, fuata sheria za uhamiaji. Ukipata sheria za uhamiaji, basi wewe unayo nafasi ya kuoa ama kuolewa ndani ya nchi yetu. Hili si swala ambalo sisi tunalizuia. Kwa hiyo watu wanaweza wakaingia nchini, wakae nchini, lakini lazima wapate taratibu na kanuni na sheria za uhamiaji, wawe na vibali. Na hapa naomba kupitia waandishi wa habari nitoe wito. Tumejipanga. Yeyote ndani ya wilaya ya Temeke atakayekuwa ama ameoza binti yake ama kijana wake kaoa, hawa ambao tunaita wahamiaji haramu wasio rasmi, kwanza tunachukua hatua mbili dhidi ya familia hiyo. Kwanza tunawapeleka mahakamani, ataenda kujibu mashtaka ya kukaribisha na kuishi na mtu ambaye ni mvamiaji haramu. Lazima hiyo tutakuwa naye, tutakuwa naye katika hiyo. Itakapothibitika umetenda kosa hilo, nyumba hiyo wewe uliohifadhi hao unataifishwa. Nyumba itataifishwa kama vile tunavyotaifisha magari ambayo yanasafirisha wahamiaji haramu. Nyumba inataifishwa na wewe mwenyewe unafungwa, unakwenda magereza. Tangazo kupitia vyombo vya habari niseme wanatemeke, kwa wale walioficha wajisalimishe kuanzia leo, waende uhamiaji, wapate vibali vya kuishi nchini, wapate leseni ya kuishi nchini, wapate kwamba sasa wao wawekwe rasmi, wahalalishwe rasmi kwamba hawa uliowapokea, hawa walioko ndani ya nyumba yako, sasa ni nafasi yao pekee ya kuweza kurasimishwa ili iwe na uhalali wa kuishi na mwanao au wewe kuishi na huyo mtoto ambaye mwanao ameoa. Mimi nataka niwaambie, inawezekana hawa Tanzania wenzangu hatuelewi madhara ya kuruhusu mtoto akaolewa au akaoa mhamiaji sio haramu. Yaani kufanya vile si kwamba ni kosa tu la, lakini unafanya hawa watu wapate fursa ya kuwadhulumu raia wa Tanzania haki yao ya msingi, kwa sababu hawa wakiwaruhusu hawa wakianza kuishi humu, wakaanza kuishi sio rasmi, ujue kwamba kwanza utapata nafasi ya kupata nyaraka za serikali, na akipata nyaraka za serikali maana yake atatumia mwanya huo huo kupata haki ambayo angepata mwanao au mjukuu wako ya masomo. Wataanza kupata elimu, wakipata elimu wataanza kupata mikopo ya serikali. Sasa mikopo ambayo pengine angekopa mwanao atakopa yule ambaye sio Mtanzania. Na migogoro mingi ya ardhi, maana lazima kufanya watabidi apate ardhi.
Asome, apate ardhi, aanze kuishi. Tutakuta kwamba tuna Watanzania raia wanaotakiwa wapate fursa hizo wananyang'anywa na hawa wasio Tanzania. Sasa hilo lione, usifurahie mwanao kuolewa, kijana kuoa, wala eti kwa sababu hiyo. Hapana, angalia, rudi nyuma, nini Mtanzania atakikosa katika hili? Na ndio maana tukasema hapana. Sasa nyumba itakayohifadhi tunaiwajibisha yeye afanye nyumba hiyo pamoja na nyumba hii kwenda kutaifisha. Kwa mimi niombe ndugu zangu tuliopo mnaonisikiliza, hebu tujirekebishe katika tatizo hili. Na hii ni changamoto ambazo zimefanya leo tufike mahala sasa tuseme hapana. Tunaweka mkakati, na mkakati huu ni mkakati kabambe kweli kweli. Kuna kauli mbiu inayofanya nini? Fukua, fukunyua. Kwa hiyo tutafukua na kufukunyua kila nyumba, kila chumba. Tutafukunyua nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha kwamba watu wote tunasafisha. Sasa tusiye tukaibishana, msiye mkadhalilika, msiye mkafungwa pasipo sababu.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.